Mi natoka mbali, navuka ng'ambo, si ng'ambo tu hapa tu, hapo Tanzania. Wanaheshima sana watu wa kwetu jamani, nisiwa disappoint.
Yani sasa shida ni Vanessa anakaa mkubwa kubeba yani.
Ako strong kiasi, ni kama anakula zoezi huku mtaani, huwezi jua.
Anakula zoezi.
Huyu nikimbeba tunaweza anguka na yeye chini na si mzuri. Anakaa kama mwanajeshi hivi.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys maze, tumeamua kutembea leo. Bado niko hapa na kijana yetu. Najua wasee mnajua huyu ndugu yangu, si ndio? So leo tumeamua kutembea huku, tuko Ruiru, si ndio? Hapa we director, leo niko hapa na director mnoma sana, Moha Classic. Ama ni aje? So director, hapa ni wapi? So mazee tumekuja huku Ruiru. Moha na kwanga best yangu alini inbox akanishow mazee Sentava. Kuna mrembo aliocho na akaona venye show inahandoliwa, ako single, anataka mtu. So mi pia nikaamua nicheze kama mimi, na bado niko na huyu ndugu yangu ya Bungoma. Tunakaa na yeye for meanwhile pia juu tuliona bana, kama huja watch by the way, kama huja watch episode za huyu jamaa, ingia hapo chini watch venye kulikuwa jamaa alitoka Bungoma anataka demu, but show zenye tumekuwa na yeye hajafanikiwa kupata mrembo bado. So nikaamua venye Mohamed niambia kuna mrembo huku, tukuje na kijana Kevo. Nimeamua kutembeza Kevo Nairobi bwana. Bana, hii Nairobi utarudi Bungoma kweli?
Ah, si sahi. Si sahi.
Uone ukienda Bungoma sahi.
Naona uradi inakuwa sawa sawa.
Hadi inakuwa sawa sawa. So guys, mazee wacha tuanze na introduction at least. Niko hapa na mgeni na niko na Kevo, watu wanamjua. So kwa wenye hawakujui maybe, unaitwa nani?
Naitwa Kevo. Kevo.
Kevo.
Yeah.
So Kevo, umetoka awe tumekuwa na wewe hata wacha nisiku nikusini. Wasee usi mnamjua? Hata si unaona wamekubali. Wanamjua. So on my right hand. Hii ni right ama left? Hii ni right, si ndio? On my ama ni gani? Huku ni left ama huku ndio right. On my right hand niko na mrembo mazee. Huyu naye ni mrembo. Hata kama si hata nyinyi mnaona bwana. Moha. Bwana huku kwenye kumbe mna warembo hivi na msemi. Wacha hata mgeni pia aongee bana. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Vanessa.
Vanessa. We. Vanessa, umetoka wapi?
Nakoishi. Nakoishi sasa hivi.
Penye unaishi saizi ni wapi?
Ruiru.
Ruiru. So bana Moha, uliamua mazee unichapie mazee uko na mrembo. Na by the way ulinitumia picha yake, nikaona yenyewe ako sawa, si ndio? So nikaamua mimi naye niko na kijana yetu mmoja hapa. So guys, maybe wacha umesema unaitwa Vanessa, si ndio? Vanessa, maybe tuambie mbona ulituinbox?
Nilikuwa natafuta mtu.
Ulikuwa unatafuta mtu. So venye uko hivi uko single?
Niko single.
Uko single?
Kabisa.
Haya. Mali safi kama huyu ako single. Hey, kumbe eh? Ni sawa. Kevo.
Yeah.
Tumekaa na wewe kwa hii muda kidogo. Na unajua mission yetu by the way ni Kevo aende Bungoma na mrembo. Unaona? Kwa wenye wameochi wanajua Kevo. So Kevo, niko hapa na Vanessa. Nataka uangalie Vanessa vizuri, umuongeleshe. Kama amekubamba uniambie Sentava Vanessa ako sawa, mimi naenda naye narudi naye Bungoma, unaona? Na kama hayuko sawa pia uniambie hayuko sawa, bado tuendelee tuone kama tunapata mwingine. Unaona? Sasa which means tuta stay bado tupate mwingine, unaona? So uko ready? So wacha nisonge hapa sasa. Wewe songa hivi. Songa katikati hapa. Kaa karibu na mrembo. Leo sitaki uanze kuwa na wasiwasi. Unaona? Huku leo tuko kwa wageni. Sisi wote ni wageni. Sasa leo ukuwe tuna confidence, uongee na mrembo. Si ndio? So Vanessa, wacha ni introduce. Ama wacha mrembo, wacha kuongelesha at least mjuane kidogo, si ndio? So Kevo, nataka uongee na Vanessa. Mimi niko hapa sisikii kitu yote. Tuko hapa tuko na Moha Classic, hatusikii kitu yote.
Ai, Vanessa, mambo?
Poa.
Nakuona uko smart sana.
Pia mimi naona uko smart pia.
Unapendeza.
Asante.
So mimi nimetoka Bungoma. Nimekaa huku almost a week.
Yeah.
Na nimekuwa nikipitia changamoto mingi. Sijapata mrembo hadi wa leo.
Sasa hiyo wiki yote hujapata mtu bado?
Bado mwenye anapatikana akuendi mzuri vile.
Oh, yani kuna yani mwenye anapatikana ambaye si yule unataka, si ndio? Ile type yani unataka.
Si type yangu.
Oh. Hey. Pia mi nakuona tu uko sawa. Sina mambo hivyo sana, sina comment hapo, mi naona tu uko sawa.
Hata mi nakuona uko sawa, lakini sasa kulingana vile qualification zenye mi niko nazo, Vanessa yenyewe uko, yani as in unakaa mkubwa kimwili, unaniogopesha mama. Ama unaonaje hapo?
Hapo sasa nitasemaje?
Yaani unakaa strong strong hivi, unanipea aibu.
Hapana, usiogope.
Maneno itakuwa sawa.
Maneno atakuwa sawa kabisa.
Okay, sawa.
Hey, hey, hey guys. Ehe, Kevo. Unasema Vanessa ako sawa lakini anakuogopesha.
Ananiogopesha man.
Anakuogopesha aje sasa?
Anakaa kama mwanajeshi hivi.
Moha, director. Huyu jamaa anasema ati Vanessa anakaa mwanajeshi anamuogopesha bana. Eh? Sasa kama unamuogopa juu anakaa mwanajeshi.
Yaani naogopa, tunasikia tu kuogopa bana.
Na, sasa kama unasikia kuogopa na tuko hapa, eh? Tuko hapa sisi hivi na mkiwa kwa nyumba, je, kama unaogopa hivi mbona unaogopa sasa? Ni nini nakuogopesha? Na hata Vanessa anaongea vizuri, hana maneno mingi.
As in nilitaka mule mrembo mwenye ako medium kiasi, at least tunaweza cheza cheza na yeye. Hii mchezo ya watoto unaweza mbeba juu kiasi kiasi.
Wewe unaona Vanessa anaweza kupiga?
Lakini huyu nikimbeba tunaweza anguka na yeye chini na si mzuri.
So unaona Vanessa ukimbeba unaweza anguka naye chini.
Ile mchezo ya mapenzi naona haiwezi ipamba vile.
Unaona utaanguka naye. Vanessa. Vanessa, sisi tumekuja kuku kwenyu, eh? Niko na huyu kijana, eh? Na amenifanyisha kazi. Sasa unaona anasema ati anaona akikubeba mtaanguka chini.
Anasema naogopa nitampiga. Nitapunguza. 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 Ni kwa ile size unataka.
Medium, medium.
So Vanessa, we niambie unaonaje Kevo?
Kevo ako sawa.
So Vanessa, unasema kijana ako sawa. Sasa ubaya kijana anasema, eh? Guys, huyu jamaa anaogopa Vanessa ati Vanessa anakaa mwanajeshi. So Kevo, unaona aje, unataka kuchukua Vanessa umpeleke Bungoma ama mtakaa naye Nairobi?
Yeah. Vanessa kulingana vilako, unajua hii Nairobi unaweza jipata na emergency sickness. Alafu unajua hii stairs za Nairobi hizi, kabla nimteremshe chini boda boda mpate chini nitakuwa nimelemewa sana.
Sasa guy, bye guys, let's kama unacheka hapo punguza. Punguza, punguza. Vanessa. Yani sasa shida ni Vanessa anakaa mkubwa kubeba yani.
Ako strong kiasi, ni kama anakula zoezi huku mtaani huwezi jua.
Anakula zoezi.
Mtaani hapa ni kama anaenda gym ama ni maumbile yake, siwezi elewa hapo.
Sasa wewe ndo nimekuuliza ako sawa, unaweza mpeleka Bungoma?
Kumpeleka Bungoma sikatai, lakini zile disadvantage unajua
Kama gani sasa?
zinaniogopesha ile kukaa mwanajeshi. Anakaa yani, lakini ni sawa tu.
Sawa tu. So Vanessa, kijana ametoka Bungoma. Utaenda pale chini by the watch ya Kevo. Kevo ako hapo episode kadhaa after hii sasa unaona. Utawatch kijana alikuwa anakataliwa, ametoka Bungoma, unaona wengine anasema anakaa mwoga nini nini. Sasa kijana ametoka Bungoma, Vanessa anataka kupeleka ametoka Bungoma akakuja Nairobi kuchukua mrembo apeleke Bungoma. Unakubali kijana anataka, unaona aje kijana anataka kupeleka Bungoma?
Siwezi kwenda huko.
Eh?
Siwezi.
Haya, haya. Tena kijana amesema ako sawa. Ehe. Mbona huwezi enda Bungoma?
Yaani nitoke Nairobi niende Bungoma. Hapana, siwezi kwa kweli. Siwezi. Kama naweza kuishi huku, tunaweza kaa, lakini bado pia kuna zile nini naona kwake bado pia hatuendani hivyo, kuna ABCD hapo hivi naona. Si hadi wewe sorry, ukiangalia tu hivi si unaona tu yani. Si unaona tu mimi mwenyewe venye nimejaza, unaona? Si unaona? Si unaona nikikasirika yenyewe naweza mgonga.
Guys, guys, guys. Sasa wewe unaona, wacha nikuulize, unaweza piga mwanaume?
Sijawahi, lakini yani kulingana tu, unajua tunakaa mtu na mtoto wake.
Haya. Guys, guys, Kevo unakaa mtoto kwa Vanessa?
Vanessa anachoma bana hapa anachoma bana.
Eh? Anachoma. We, kwanza wewe ndio umeanza by the way story na anakaa mkubwa wa kukumbeba hadi unasema ati kumtoa stairs mpaka ground floor ni shida.
Sasa ni kama unajua upande mwingine ni kama Vanessa alikuwa ameninoki, lakini sasa ile story na kwenda Bungoma ndo imemtisha ama mi naona aje hiyo swali Vanessa.
So Vanessa, huwezi enda Bungoma
Siwezi enda Bungoma.
kukaa? Unajua kuna ile kuvisit tu na kukaa huko. Sasa ikuwe ni kama huko ndio main, Nairobi mnakuja mara moja. Kevo unataka aje kumpeleka kabisa mkuu mnakuja Nairobi ama ni kumpeleka tu aone wazazi alafu mrudi Nairobi?
Hapana, unajua kikwetu homeland ni kitu ya maana homeland. Game yote inakuanga homeland. Sasa homeland yani inamaanisha lazima tuaende Bungoma.
Homeland, yeah. Aenda akae Bungoma. Sasa Vanessa kijana anasema uende ukae Bungoma.
Homeland.
Tunakaa na wewe au nakaa peke yangu?
Tunakaa wote.
Lakini Bungoma hapana. Tukae tu huku.
Bungoma ni kuzuri mama, unajua kumejengwa. Pia ile vitu unaona huku pia ziko huko mama.
Lakini najua huko ni si ni ushago.
Lazima kukuwe na ushago alafu kukuwe na tao.
Oh, lakini kwenyu ni kwenye tutaenda kuishi yani.
Kwetu ni remote area.
Lakini hata kama mi sitawezana.
Ai, remote area kuna kila kitu mamu. Ai, acha kuchoma pia.
Kuna yani unajua sa mtu kama mimi kama unavyoniona sasa unaona nimejaza. Napenda kula kula tu kuku hivi. Yani maisha yani kuna kulima kwenyu kwanza.
Kuna kulima juu huko cash crop yetu ni kuna coffee, kuna maize, kuna miwa. Sasa hiyo yote ni kulima.
Hapana. Ukiniona tunakaa kulima kweli jamani.
Na pia si ati kila siku utakuwa unalima.
Hapana. Hiyo.
Utaenjoy maisha.
So guys, maze. So Vanessa, umesema yes or no?
No.
No. Hey, Kevo, utaendelea kukaa Nairobi bwana?
Ai, Nairobi itabidi juu huwezi lazimisha boss.
Huwezi lazimisha. So guys, maze, so which means hapa venye moha maze, hapa venye kunaonekana ni kama tumekuja Ruiru, tumepanda gari, lakini ni kama tutaenda tena bure, tutarudi tena na Kevo bana.
Ni kama tutarudi tu nikuwe mzigo kwenu bana.
Unakubali kuwa mzigo. Sasa kama hamjakubaliana, rudi tu huku sasa. Rudi sasa tumalize show, tumalize show. Songa hapa, usiende nje ya kamera, ukae nje ya kamera. Director, tuko sawa? So Vanessa, which means hapa ni no, si ndio? Nataka uangalie pale kwa kamera. Guys, maze, fanya hivi, subscribe, finya subscribe, like, share, share maze, subscribe, comment usiko kama umewatch hii video, please please comment hapo chini uniambie anything yenye umeona kwa video yenye imekupendeza ama yenye haijakupendeza, comment hapo chini. So guys maze, kama uko pale nje na umeona Vanessa ameweza, na umeona Kevo ameweza, inbox pale WhatsApp 0795968188, niambie mazee Sentava, nimeona Kevo ameweza, ni connect na yeye. Umeona Vanessa ameweza, ni connect na yeye mazee. Mimi nitakuchapia connect teke teke. Sasa tufanye hivi, Vanessa, angalia pale kwa kamera, uambie watu, unataka mtu anakaa aje?
Mimi
Director zoom zoom mrembo.
Okay, mimi nataka mwanaume ambaye yani hatutoshani. Si ati kwamba nataka tu yani akuwe mrefu. Mwembamba. Unajua mimi sasa nimenona. Sasa hatuwezi toshana hivyo, unaona. Yeye akuwe tu mwembamba. Mtu yani hard working hivyo. Anayejua maana nini ya mapenzi.
No.
Ambaye unajua kuna vile yani unaweza toka kazini ukute yani mke wako amekupikia vizuri, unaingia tu yani like yani hadi yani ukimwona tu mwenyewe unasema hapa kweli yenyewe niliangukia, unaona. Lakini sio ile tu yani unapatana tu na mwanaume tu hivi tu yani mwenye ajali anakudharau, anaona tu yani sijui unakaaje hivyo.
We, na unaongea kama mtu wa Mombasa bana. Hii Kiswahili Moha, unasikiaje Kiswahili yenye iko hapa? We ni mtu wa wapi originali?
Hey, mi ni wa mbali jamani.
We ni wa mbali?
Sana sana, mi natoka mbali, navuka mi natoka ng'ambo.
Unatoka ng'ambo wapi sasa haswa?
Ng'ambo, si ng'ambo tu hapa tu, hapo Tanzania.
Haya. Hey.
Oh, Tanzania hapa.
Haya. Kumbe tuko na MTZ. Eh? So umetoka Diamond anasemaje huko?
Huko kwetu wako fiti sana. Ya, na kwanza tunashukuru Watanzania wanaheshima, yani wanaheshima.
Wanaheshima.
Ya, wanaheshima sana watu wa kwetu jamani, nisiwa disappoint. Kiukweli wako na heshima sana. Popote mlipo, salute.
We, kumbe leo tuko na MTZ. Kai kijana Bungoma, unakataa MTZ bwana, unasema ati nini? Ati utashindwa kumbeba.
Ai, si kupenda kwangu mama.
Ati mamu. Fanya hivi sasa eh? Angalia pale, ambia wasee, kumbusha wasee unataka mtu anakaaje.
Mi nataka mtu mwenye angalau anakutia moyo. Ati ukikuja jioni umekuja na hiyo mbao yako ama chuani. Anakutia moyo, anakuambia, "Hey, Kevo usijali, kesho tutapata." Yaani mtu mtulivu, hana maneno mengi. Pia ni mtu mwenye anakufanya ukue tu kwa dunia yako ya mapenzi. Na uwezi mwenye anakufanya pia huwezi kumbuka leo ni tarehe ngapi, huwezi jua leo ni siku gani. Kitu kama weekend huwezi kumbuka, unajipata tuko kwa dunia yako tu ya furaha. Yeah.
Guys, maze mmesikia huyu anataka kwa dunia yake ya furaha. Alafu I still have MTZ. Sasa hapa Kenya, by the way, hapa Kenya, hapa Ruiru unakaa maybe uko job ama?
Niko job tu.
Uko job hapa Ruiru. Oh, so unataka Mkenya.
Nataka Mkenya.
So guys, maze, keep on subscribing, subscribe, subscribe maze. Niko hapa na MTZ, kumbe hata sikuwa najua niko na MTZ hapa na niko na ndugu yangu kutoka Bungoma, bado wako soko. Unaona? So guys, maze, subscribe, subscribe. Alafu nyuma ya kamera maze, mzee mzima Moha Classic, ingia pale YouTube maze, search Moha Classic, subscribe on his YouTube channel maze, pia anachapa drama zingine, hey, moto sana. So nataka mfanye hivi, eh? Muangalie pale kwa kamera, mwambie wase please subscribe to Sentava Show kwa chorus, eh?
Please subscribe to Sentava Show.
Please subscribe to Sentava Show.
Ah, na venye mna sound tu hivyo kama wapenzi ni nini mbaya? Bado niko na mrembo, bado niko na kijana. See you next video.
Bye bye guys.
Bye.
DZ.